Al-Mukarrama, mji wa Majabali. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kwa hiyo inshallah hiyo dua kwa wale ambao hawajahifadhi basi wanifuate, na wale ambao waliohifadhi bila shaka watakuwa wamesoma kwa kusema alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tutaelekea katika ziara ambayo Allah tabaraka wa taala atakayo tuwepesishia insha Allah katika baadhi ya maeneo matakatifu na kushuhudilia athar za Uislamu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye ndiyo kiongozi wa umma huu. Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, amempa Qur'an al-Karim, Qur'ani ambayo ni muujiza, al-mu'jizatu al-mustamarra. Qur'ani ni muujiza wenye kuendelea. Vitabu vyote utasoma na utachoka, historia zote utazisoma na utazichoka, lakini sio Qur'an.
الو. عامل ايه؟
Qur'ani ndiyo ile ile aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na
ها؟ قفلت؟ عرفة؟ والله ما ادري، الصباح مقفلين ترى.
maneno ni yale yale Allah tabaraka wa taala,
هناك فوق الملك فهد. والله مقفلين، وقفنا سألنا العسكري
ambayo sisi kuyasoma kwake ni taabud, yani ni jambo la kiibada.
وحتى أنا حتى بسرعة ما يدخل يومين، ما قالوا يدخل سرة.
Na miongoni mwa sharaf utukufu wa mji huu, Qur'ani imeshuka ndani ya mji huu, sababu ndio kuna ayatu ambayo zinaitwa Makki au Makia, aya za Maka.
قال اليومين هذه مقفلين وحاسبات. ها؟ أنا لسه تونا طالعين، كلمني عرفه قفل، قال ما في شيء،
Yani ina maana Qur'ani Maka ni katika sehemu ambayo umeteremka wahai.
لسه أنا جنب بعدين نطلع. في واحد كلمني قال لي والله تسويت توكلنا على
Kwa hiyo haya majabali tunayoyaona ni hata zama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwepo na yalikuwa ni makubwa zaidi ya haya, kwa sababu sasa hivi kutokana na maendeleo mbalimbali ndio tunashuhudia majengo marefu marefu, lakini asili ya sehemu zote hizi yalikuwa ni majabali.
هذه المشكلة. كلمناه وكلمناه وقال ما في مشكلة، قال الحجاج يبي يروح يمشي، قال لو ما دخلوكم خذوا لكم خذوا مزدلفة ومنى وعرفه. لا حنا معهم عشان إيش؟ نبغى نفتك نمشي.
Inshallah tukifika baadhi ya sehemu tutakuwa tunapeana
ابى أروح للهنود هناك وجالي طلب جامعه كمان برضو أنا
kufahamishana tupo wapi na lilitokea jambo gani kipindi cha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
شوف بس بنلاقوا من نفاق الملك فهد ما دخلني فيه عيال دخلوا هنا على عرفه. والله ما أدري إيش معك، مدور ولا مستطيل؟ ما شاء الله تبارك الله، مستطيل بدري ها؟ أول ها؟
Tukitoka katika hoteli wakati tunakwenda haram, unaona upande wa kulia katika lile daraja pale Umar ibn al-Khattab. Hii ni kutokana na utukufu waliokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio unakuta baadhi ya barabara zina majina kama hiyo njia upande wetu wa kulia inaitwa ni barabara ya Uthman bin Affan, sahabi aljalil ambaye amezikwa kule Madina katika makaburi ya Baqi. Uthman bin Affan ni sahaba mtukufu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuozesha mabinti zake wawili, akaitwa Dhinnurain, mwenye nuru mbili, ambaye ana historia kubwa sana katika Uislamu na wameishi katika miji hii. Alikuwa ni kiongozi wa Kiislamu. Kama vile kule kwetu mabarabara yanapewa majina ya wanasiasa mbalimbali, wanaharakati wa uhuru. Kwa hiyo walillahi alhamdu, barabara nyingi huku madaraja wanatoa vile vile majina ya maswahaba watukufu.
Akina Uthmani ambao wamepambana kiasi kikubwa sana katika mali zao, katika nafsi zao, mpaka leo hii sisi tumeupata Uislamu laini kabisa. Vita vya Tabuk, Mtume amehamasisha yani watu wachangie. Uthmani anachangia paka ngamia 300. Tunapozungumzia ngamia, yani kwa zama hizi kama vile niseme trela, kwa sababu ngamia ndio ilikuwa kila kitu. Waarabu wanaita safinatu sahara, yani meli ya jangwani. Kwa hiyo si jambo dogo, watu walijitoa kiasi kikubwa katika kuipambania dini hii mpaka leo hii sisi tunaupata Uislamu kwa ulaini kabisa, hali ya kuwa wengine tumezaliwa katika dini hii. Na ndio maana unakuta baadhi ya watu wengine hawana habari na Uislamu, yani Uislamu anaufanya ni kama jambo la dharura. Akiamua ataswali, akiamua haswali, akiamua atachangia maendeleo ya dini, akiamua hachangii. Lakini miongoni mwa mambo yanayohamasisha unapotembelea mji huu na kufika kutekeleza ibada ya hija ni kuona athar za wale watukufu masahaba wa Mtume SAW sallam ambao wamepambana katika dini hii kwa mali zao na nafsi zao mpaka wakawafuatia wale tabi'in wanafunzi wao na tabi'i tabi'in wale wenye kuwafuata wale masahaba mpaka leo hii sisi tumeupokea Uislamu. Kwa hiyo ziara yetu hii twatakiwa tujifundishe mambo mengi, licha ya kwamba sisi tumekuja kutekeleza ibada ya hija, lakini vile vile kupata habari za masahaba hawa watukufu. Leo waweza mtu akajua historia ya mwana mchezaji wa mpira, amezaliwa wapi, analipwa kiasi gani kwa wiki, ameanza kucheza lini. Kwa hiyo lakini ukimwambia sahaba wa Mtume hamwelewi, wala hajishughulishi angalau kununua vitabu vinavyoelezea tarajumi zao mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana katika kuelewa historia ya masahaba watukufu radhiyallahu ta'ala anhum.
Ni jambo la nuru, jambo la suru, jambo la suru. Ni jambo la suru, tena jambo la suru.
Ingieni huko msikie barabarani magari.
Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Juma Nasoro, wakili. Alhamdulillah, leo tumeanza ziara hapa, tuko Jabali Thauri, sehemu ambayo kuna jabali kubwa kabisa na lenye historia kubwa katika Uislamu.
Endelea tu.
Katika Uislamu, na tutapata maelezo hapa, tutapata maelezo kutoka kwa viongozi hapa, historia ya hapa kwenye jabali kubwa kabisa hili lililoko katika mji huu Maka. Maka kwa kweli ni mji mtukufu dhahiri shahiri kabisa, na neema kubwa kufika katika eneo hili kwa sababu yako maajabu mengi sana na historia kubwa iko hapa. Kwa kweli, kwa hakika kila mtu anatamani kuzidi kuendelea kuwepo hapa na kujionea mambo mbalimbali na pamoja na utekelezaji wa ibada zilizotakiwa kufanyika hapa. Kwa hakika Maka ni mji mzuri, umepangiliwa kwa maana ya majengo, kwa maana ya usafi, kwa maana ya kila jambo. Kwa kweli panavutia na hakuna mtu ambaye hatamani kuwepo hapa.
Bismillahirrahmanirrahim. Billahi ala millati rasulillah. Na mimi ni Bwana Lonu Feruzi, ni mmoja wao katika mahujaji ambao wanategemea kufanya hija mwaka huu, na tumejaliwa alhamdulillah kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kufanya ibada ya hija.
Na kwa leo tumepata fursa hii ya kufanya ziara, kutembelea maeneo maarufu, maeneo ambayo yana historia ya enzi hizo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuko hapa tunasubiri kupata maelekezo ya viongozi wetu. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji, ni mahujaji mbalimbali wa tauhidi ambao wapo katika ziara katika mji huu mtukufu wa Maka, ambapo wanasubiri maelezo kutoka kwa viongozi ili wapate faida nini kilichowaleta hapa. Nao baadhi ya mahujaji nitawapa wajitambulishe tu, wajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tupo katika eneo ambalo inapatikana Ghari Thauri, ule mlima uliopo juu pale tunaona ni eneo ambalo liliopo Ghari Thauri. Ghari Thauri ni pango ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuudhiwa, Mtume aliudhiwa sana kule Makka, ndiyo maana anasema laqad udhitu wama udhiya ahad, kama wewe umepata maudhi basi hakuna mtu aliyeudhiwa kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yalipozidi maudhi ya Makureishi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu tabaraka wa taala alimuamrisha ahame kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo habari ya hijra ni ndefu sana, lakini kwa mukhtasar, Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati anahama kutoka Maka kwenda Madina alimpitia sahibu yake Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, na wakaondoka hali ya kuwa wamejificha, kwa sababu tayari wale Makureish na makabila mbalimbali ya vijana wao walikuwa wote wamekubaliana na wamekusanyika kwa ajili ya kumuua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allahu akamwamrisha an yuhajir min Makkata ila al-Madina, akamwambia sasa unatakiwa uhame kutoka Maka kwenda Madina. Kwa hiyo mtume anahama kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa bado mji wake anaupenda, na kama inavyofahamika watu wana kawaida ya kupenda miji yao. Ndiyo mtume anageuka kuelekea Maka, anauambia innaki la ahabbul biladi ilayya, wewe Maka ni mji ambao ninaokupenda sana. Laula qaumi akharajuni minki ma kharajtu, kama watu wangu wasingeniondosha mimi nisingeondoka. Kwa hiyo Allah akamwamrisha mtume kuelekea Madina, akaondoka na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu katika sehemu ambayo waliojificha ni katika hilo Ghari Thauri, juu kabisa kule. Tunaona kama tulivyosema njiani kwamba Maka na pembezoni ya mwaka ni miji ya majabali. Kwa hiyo tazama jabali kama hilo, hakuna lifti, hakuna nini, lakini Nabii alayhi salatu wasalam alipanda na akaenda kujificha pamoja na sahibu yake Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu, hali ya kuwa kule Makuraishi wamekwisha changanyikiwa kwa sababu walikuwa wameizunguruka nyumba yake, lakini Allah akawateremshia usingizi wale vijana, na Nabii alayhi salatu wasalam akaondoka kuelekea Madina. Kwa hiyo akapita katika hii Jabal Ath-Thawr. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akajificha ndani yake pamoja na Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika kufuatilia zile nyayo, wale walifika mpaka katika Ghari Ath-Thauri, lakini ndo hivyo hawakuweza kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Abu Bakar anasema kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil ghar, nilikuwa mimi na Mtume katika ghari, yani inakusudiwa hii Ghari Thauri kwa sababu yapo mapango, kuna Gharul Hira, yani Jabalul Hira na Jabalul Thauri. Ile Jabal Hira yenyewe Mtume alikuwa akipokea wahai na ndivyo alivyopewa utume, lakini hapa alijificha baada ya kuhama Na kuepuka na zile fitna za wale Makuraish. Baada ya hapo Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akaangalia kwa juu, kwa sababu wale walikuwa wamepanda juu pale, na kisa chake kirefu maarufu, kiasi kwamba wale wameingia kwa ndani, yani mtu akinyanyua sura yake hivi anaona nyayo za watu. Abu Bakar akaona zile nyayo zao, akamwambia ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarna, laiti mmoja wetu akinyanyua kichwa chake basi atatuona. Yani afwan, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi, laiti mmoja wao akiangalia chini ya nyayo zake. Kwa hiyo wao wanaangalia juu, lakini mmoja wao akiangalia chini ya nyayo zake pengine atatuona. Kwa hiyo hofu ya Abu Bakar ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bora sisi tumalizwe, lakini sio Mtume. Akifa Mtume hakuna Uislamu. Ndiyo maana ya maneno yake. Kwa hiyo Mtume akamwambia, ma dhannuka ya Abu Bakar bithnain Allahu thalithuhuma, usiwe na wasi wala usidhanie kwamba sisi tupo wawili. Allah katika ilmu yake anatujua na anatuona, wala usiwe na tatizo ya Abu Bakar. Na hii ni shajaa aliyokuwa nayo Mtume na masahaba radhiallahu ta'ala anhu, na ndiyo muumini anatakiwa awe anayaqini sana na tauhidi ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, asiwaogope viumbe. Yeye inachotakikana mtegemee Allah na ajikurubishe kwake, basi atapata khairi kubwa sana. Kwa hiyo kwa mukhtasari, hiyo ndiyo Jabalu Ath-Thawri. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa sawa. Maka na Madina wachukulie Waoneshe.
Maka Madina. Maka Madina Jabal Tur Jabal Nur. Maka Madina Jabal Tur Jabal Nur. Di Riyal Allah.
Ya, kam?
Di Riyal Allah.
3
Maka Madina.
3 3 riyal.
Riyal.
Maka Madina mnaambiwa riyal 3, riyal 3.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, leo tumefanya ziara, tugeuke hivi. Leo alhamdulillah tumefanya ziara, tumekuja kuliangalia jabali muhimu sana, pango muhimu sana katika historia ya Uislamu ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na rafiki yake mkubwa wa karibu, sahaba maarufu kabisa Abubakar Siddiq walikuwa wamejificha hapa kuwakimbia maadui. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa njiani kuelekea Madina alipokuwa anakwenda katika hijra yake. Kwa hiyo alhamdulillah leo tumefanya ziara, tumeliona jabari hili alhamdulillah, na ni moja kati ya jambo ambalo limetuongezea elimu kubwa sana na kuijua historia ya Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo alhamdulillah Tauhidi wamejitahidi leo, wamejitahidi kutuleta hapa na tumepata elimu kubwa sana. Hii ikiwa ni moja kati ya siku ambayo ni muhimu kwetu katika kufanya ziara ya kujua historia ya Uislamu kwa ujumla katika mji huu mtukufu kabisa wa Makkah al-Mukarram. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji, tayari mahujaji ya Tauhidi wanaingia katika basi kuelekea katika kituo kingine. Kwa salamu. Huku naendelea. Tambulishe kwanza hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Aza Azuna Hilal, mke wa Juma Kunenge, Mwanza. Ndo tumeanza ziara yetu kama mnavyotuona. Alhamdulillah, tunawaombea na wengine pia waje waweze kuhudhuria kama inavyotakiwa. Basi langu ni lile kule la kwanza.
Upo katika mji wa Maka.
Tunafurahi sana kwamba tumefika mji wa Maka. Alhamdulillah, ni kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo katufikisha huko alhamdulillah. Tumeweza kumaliza umra na taasisi yetu muhimu ya Tauhid. Alhamdulillah, wametusaidia sana. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, tunaendelea vizuri. Shukran sana. Kuulizaje?
Haya.
Bengal, Bengal, Bengal. West Bengal, West Bengal. West Bengal.
West Bengal. Express your name.
India.
India.
Ha, I am Indian.
I am India.
Ha.
Where are you here?
Ha, Gareshwar.
हज के लिए।